Akizungumza kwa niaba ya mwenyekiti wa Umoja wa Madereva wa Daladala Manispaa Ilala, Bwana Rajabu Abdallah, ameiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kukutana na Umoja wa Madereva wa Daladala ili kuweza kutambua changamoto pamoja na kuweza kuzuia ajali ambazo zingeweza kujitokeza, huku akibainisha changamoto za usalama barabarani, na hapa anaeleza zaidi.
Changamoto sisi madereva tunazozipata barabarani ni nyingi sana, hususan katika pande zetu za kufanya kazi, na vile vile changamoto kubwa ambayo tunazozipata sisi barabarani kulingana na utendaji wa kazi sisi pamoja na ndugu zetu wa usalama barabarani. Tupo tayari kukiri matamko yote wanaotoa viongozi, na vile vile tupo tayari kujitetea tukiwa kama wananchi. Hili swala la waziri naweza kusema ni swala zuri kwa ajili ya kujifunza na kuwa tesheni katika tunapoendesha vyombo vya moto, lakini vile vile hususan naye tunatakiwa tuliangalie kiundani.
Hata hivyo, Tabibu Habari ikapata fursa ya kuzungumza na baadhi ya madereva ili kujua changamoto ambazo zinakabiliana nazo katika suala zima la barabara, na hapa wanaeleza zaidi.
Dereva amepewa mzigo mkubwa mno. Serikali haimwangalii dereva sasa hivi, inaangalia kipato chake na mambo mengine. Dereva ni mtu mmoja ambaye ni kipaumbele katika changamoto kutoa usafiri, watu wameenda makazini, lakini sasa hivi hana thamani. Imekuwa askari wana thamani, wanawaadhibu madereva. Imefikia wakati magari yanadaiwa notification, gari moja inadaiwa mpaka milioni 1, milioni 2. Madereva wamechukia kazi ya udereva na wengi wameacha kazi ya udereva, wameacha.
Ni changamoto. Inawezekana labda huyo mtembea kwa miguu amemsababishia dereva ajali. Hiyo inawezekana kwa sababu ya elimu ndogo tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo nilikuwa naomba ikibidi, kama waziri ameshindwa kufanya maamuzi, basi Mheshimiwa Magufuli analiona hili na ni mzalendo na yupo kwa ajili yetu, atusaidie kwa hili, kwa sababu yeye ni moja ya kila kitu, inawezekana. Mimi kwa hilo nilikuwa nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayoifanya kupitia sisi watu wa chini, haswa madereva. Dereva wa leo tunaamini hatujafika kwake bado. Hana mkataba, hana NSSF, hana bima ya afya, hana kila kitu. Tayari waziri amesimama anasema dereva yote atakayefanya makosa nitamfutia leseni.
Baiskeli. Sasa lazima tutoe ufafanuzi, ni kosa lipi dereva akisababisha litakuwa limesababisha kufutwa kwake kwa leseni. Kwa mimi ushauri wangu, hili jambo ni vyema kabla huo uamuzi hujatekelezwa, waitwe madereva, waitwe wamiliki wa vyombo vya moto, tuangalie tatizo liko wapi, tulikojikwaa sio tunakuangukia.
Dereva anakuwa anadhalilika, na dereva ni katika anahusika katika serikali. Kwa ninachoomba waziri, serikali yote isimamie kuhusu mikataba, na ni swala ambalo serikali hamna kitu kinachoshindwa. Kwa nini madereva wanaishi kama sio Tanzania? Kwa nini madereva wanaishi katika maisha ya tabu? Kwa nini inakuwa hivyo? Leo hii traffic anaweza akamshika dereva, wewe anamshika dereva na yaani mbele za watu, hajui dereva yeye anahusika katika serikali. Dereva anaisaidia serikali, analipa kodi, ni mtu wa serikali. Dereva sio dereva daladala. Ninapozungumzia dereva, hata anayemwendesha rais, anayemwendesha mbunge, dereva.
Aidha, Tabibu Habari ikaamua kugusia suala la kubadilishwa kwa ruti kwa baadhi ya madereva, huku wakieleza sababu ya msingi kuwa kubadilishwa kwa ruti hizo inajulikana na serikali, na hivyo wananchi wasio na wasiwasi katika suala hilo, kwani ni sehemu ya kusaidia wananchi. Na hapa anaeleza zaidi.
Kubadilisha ruti ni kosa, na ni kosa la kisheria kabisa. Lipo hata katika vifungu vya SUMATRA na unastahili adhabu ya 250,000. Lakini baada ya sisi kuogopa makosa ya kisheria kama hayo, tukawa tunarudisha magari sehemu husika tu. Ila baada ya kuona raia wananyanyasika, tukakaa kikao na ZTO, tukamuomba. Tunaomba wakati tunaenda kulaza haya magari ya watu, basi tuwasaidie na hao abiria ili wafike sehemu husika na wawe salama. Kwa kuwa ZTO ni askari na ni askari mtiifu na anatambua majukumu yake kulinda raia na mali zake, basi alituelewa na alisema mnatakiwa mwafikishe hawa wakiwa salama bila kupata matatizo yoyote, bila kuzidisha nauli, bila kufanya tofauti na sehemu kilomita zilizopangwa na makubaliano ya SUMATRA. Kwa hiyo tunafanya hivyo kwa sababu ya mimi naenda kulala na namsaidia abiria pia na yeye afike nyumbani kwa wakati ili kesho aweze kufanya majukumu ya taifa hili.
Rajab Abdallah ambaye ni naibu mwenyekiti wa Umoja wa Madereva Manispaa Ilala akatoa ombi kwa serikali juu ya kukutana na baadhi ya madereva Ili kuweza kujua changamoto hasa katika suala zima la vyombo vya moto ili kuweza kukabiliana na ajali ambazo, huku lengo la kukutana huko ikiwa ni kuweza kujadili ni jinsi gani ambavyo adhabu hiyo ya kufutiwa kwa leseni inaweza kupunguzwa.
Hiyo naomba mheshimiwa kwa tamko lake aloliongea aweze kukaa na uongozi wake wote, kwanza kufikiria, kujadili na kuanzia nyuma tulipotokea kwa tatizo la ajali ni nini na tufanye nini. Kwa hiyo tutaposhirikiana kwa hilo, basi nafikiri kila kitu kitaenda sawa, kwa sababu madereva wanapoamka asubuhi hakuna mtu anaotegemea aje kufanya ajali barabarani. Kila mtu anategemea apate riziki ya kula wanawe. Mimi naomba Mwenyezi Mungu atusaidie na mheshimiwa naye vile vile atufikirie sisi viongozi, madereva tunaoongoza wao.
Kutoka Dar es Salaam, Tanzania, Ahmed Mnete, Tabibu Habari.